Hapa ni public.
Nakwambia mambo watu wawili usiingililie.
Nina chai yote kamili, unajua.
Utaja mwaga chai baadaye wajipata wewe ndo mjinga.
Ah, siwezi kuwa mjinga.
Sio mambo watu wawili.
Ngoja nikupe nifunguke.
Nakwambia Umekumbuka? Sikiza, last time uliongea ikaja ikakugeukia
Last time niliongea, lakini wewe ndio ulienda kubeg na mkarudi kama marafiki mkarudia. Lakini Dunia mwenyewe mimi nina video yeye mwenyewe akiclarify hiyo kitu.
Mimi mbona ni beg sasa? Achana nakwambia mambo watu wawili usiingililie Boscan, utajiona mjinga.
Hapana, hapana, lazima niingilie. Mimi ni kipenzi cha wanawake bwana, lazima niingilie.
Haya, hiyo ndio ni hiyo ndio nimesema.
Mnaachanaje wanawake? Mwanamke mrefu unaachana naye vipi?
Sikiza wewe Boscan, acha mambo mingi.
Mpaka mpaka unaingia sasa.
Sikiza.
Ngoja nikuulize kabla sija
Mimi nakwambia ona comment section mtadanganywa na Boscan, mtapewa mtaambiwa.
Ah, ah, ngoja nikushushe na hautaki nimwage chai, ngoja nifunguke sasa. Sasa basi, ngoja nifunguke, hata mkirudiane, lakini nimeshasema ukweli. Ngoja nikushushe. Si unataka nimwage hiyo chai? Unajua sitakagi kumwongelea Dunia. Dunia ni mtu wangu wa karibu, unajua tangu huko favorited huko, unaona. But sasa mnaomba tu mnipe ruhusa nifunguke kabla kuna, unajua leo kuna chai nyingi leo, kuna mambo mengi. Mitoto ziupo au umeshamwaga hiyo chai kwa majirani kwingine? Mitotos, kama upo ujiandae, na kama haupo nitafocus kwa sababu nina kitabu changu kimejaa, nina chai hivi, chai ni nyingi. Sasa basi, kama mnavyojua, hakuna matusi Dunia Duara hakuwahi kutukana hapa kwa mtandao. Wengi mlimtukana yeye ni shosho, ni guka, anatembea na vitoto vidogo, matusi ya kila aina. Huyo sister amekula. Kilichomponza ni kitu chake, ni roho yake ya kupenda huyu Richard majirani. Richard akapendwa majirani, akapewa mapenzi mpaka dada yetu akatoka Amerika na ndege ya asubuhi.